Sasa kama ukijua ahadi za Mungu, unatembea katika ahadi za Mungu. Tumia maombi ya Unai kumkumbusha Mungu. Tukumbushane, niite nami nitakuonyesha. Mstari wote ambao tunaujua, ulimwengu mzima unaujua huu, Yeremia 33, niite nami nitakuonyesha. Sasa hujui atakuonyesha nini, utamwita nini sasa? Sijui, yani sawa sawa na mtu ambaye anaendesha gari hajui anakwenda wapi. Yaani kila njia iliyoko njia yake ni njia sahihi kwake. Natoka nyumbani kwangu nafika pale Shurok Road, pana dead end. I don't know where to go. I don't know where I'm going. Naweza kaenda kulia, naweza kaenda kushoto yani. Lakini if I know where I'm going, ninaijua njia, ninatoka nyumbani kwangu na make left, na make right. Make right on Shurok Road. Then nikifika Bush Boulevard na make left kwa sababu najua nakwenda wapi. Nikifika 161 na make another left kwa sababu najua nakwenda wapi. Nikifika 71 South na make left, na make right kwa sababu najua I'm heading 71 South. Nakwenda Wheeling, nakwenda Cincinnati, najua. Kwa hiyo nina ramani kichwani mwangu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho. Neno la Kristo likikaa kwa wingi, tutalitumia katika nini? Kufundishana. Kwa hiyo tunajua ahadi za Mungu. Nimeshajua Mungu umesema, wewe ndio unayedhihirisha. Katika Matendo nimesema 17, anasema wewe ndiye uliweka nyakati. Kwa nini umeziumba nyakati Mungu? Ili tuzitumie nyakati, ili tufanye kazi wakati wa nyakati. Sasa nidhihirishie na kuomba Mungu. Zungumza na Mungu yani. Yakobo aling'ang'ana. Unajua maisha si lele mama, maisha si vitu vya rahisi rahisi. Maisha hayaji tunavyofikiria na kuja. Yohana anamwambia mzee Gayo, ufanikiwe katika mambo yote. Yes, ni ahadi ya Mungu ufanikiwe, lakini sio kirahisi tunavyofikiri. Yakobo alifanikiwa, alifanya kazi. Kuna mahali pengine Paulo mwenyewe akawaambia Wakristo wenzetu, nasikia huko kuna watu hawana utaratibu huko. Sasa kama huna utaratibu unataka ufanikiwe nini? Mungu akawaambia wana wa Israeli, waambie waendelee mbele, wananililia mimi. Kwa nini wananililia mimi? Nimewapa akili, nimewapa maarifa, nimewapa kitu kingine leo nimekisema, uvumilivu. Uvumilivu is a divine gift ambayo inatusaidia kuendure, kutembea wakati tukiwa tunasubiri. Uvumilivu. Usinililie mimi, songa mbele. Mama hakukaa ndani kwa sababu amenyimwa usafiri na mchungaji. Mama hakutumia muda mwingi kuanza kutumia mitandao ya kijamii kama WhatsApp au Instagram. Leo tunaangalia kitu kikitokea tu, sisi ni wa kwanza kukiweka kwenye Instagram. Tunakiita nini? IG. Ndio inaita hivyo IG. Instagram.
Yes.
Yeah. Hey, si nikwambie, baba paroko wangu pale IYK hakulipa usafiri leo na nimeshinda kwenda kazini. What? Usinililie mimi. Mungu anasema hivi. Umeshindwa kwenda kazini kwa sababu mchungaji hakukupa usafiri. Ita Uber. Usi call off. Kwa nini una call off? Call off sio ujanja yani. Eti nina masaa yangu ya nini? Ya tunaenda nini? PTO. Nina masaa yangu kazini nita call off. Don't call off. Nenda kafanye kazi. Simama, tumika, endelea mbele. Huku ukiyasubiri majira yako. Fanya likupasalo kufanya ndani ya majira. Let me tell you this. Wakati wewe una call off, pengine yale ndio majira yako Mungu anataka ufanye pale. Who knows? Sasa unapo call off, unapishana na majira yako. Sasa ni hatari sana kupishana na majira. Yaani ni hatari. Kwa sababu ukishapishana nayo hayarudi tena. Ile 1 hour au zile 8 hours za wewe kuwepo kazini kwako, kama shift yako ni 12 hours, zile 12 hours za wewe kuwepo pale kazini, kama shift yako ni part time masaa 5, yale masaa yako 5 ya wewe kuwepo kazini, pengine ndio Mungu ameyaweka, ameyapanga yani. Yaani ndio pale pana divine connection fulani ambayo Mungu amekuwekea, lakini bahati mbaya sana wewe haupo pale. Sasa najaribu kumuimagine huyu mama mwenye mgonjwa kama angeamua kukaa ndani kwa sababu mchungaji amemnyima gari.
Kwa sababu jirani hakuwa na gari, hakuwa na mafuta ndani ya gari yake. Angeamua kukaa ndani tu anaomba. Usinielewe vibaya. Kuomba tunatakiwa tuombe, yes. Lakini Yakobo anatuambia vizuri sana. Omba alafu ufanye nini? Ufanye kazi. Imani isiyo na nini? Matendo. Imefanya nini? Tuendelee mbele. Mama akaendelea mbele, akakutana na muujiza wake. Inawezekana hata wewe ukiendelea mbele, wakati unaendelea mbele ndipo utakapokutana na muujiza wako. Wakati unapoendelea mbele ndipo unapokutana na divine connection yako. Wakati unapoendelea mbele ndipo unapokutana na divine anointing yako. Wakati unapoendelea mbele huku ukisubiri kwa kuvumilia. Sikiza, usije ukakata tamaa hata siku moja. Kukata tamaa ni wakati tumeenda kaburini, lakini ungali unaishi, tungali tunaishi, sio jambo zuri hata kidogo kukata tamaa. Sasa kuna viashiria vingi vya kuyajua haya, lakini naomba tuniishie hapo leo, lakini tutakapokuwa tunaendelea wakati mwingine, kuna viashiria vya utambuzi wa wakati sahihi. Kuna vitu vinaitwa viashiria, yaani mambo ambayo yatakufahamisha, au unaweza tu nikayasema kwa haraka sana. Kuna mambo mengi sana, au naweza nikasema mambo matatu. Mambo ambayo yanaweza kukufahamisha au yakakupa utambuzi, yakakupa ufahamu. Kitu cha kwanza ni msukumo kutoka nafsini mwako, kwamba kuna kitu unakiona, yani nitajuaje kama haya ndio majira yangu? Yani inawezekana mimi sijui kwamba labda nimeitwa au simeiba, sijui kwamba mimi ndio wakati natakiwa niende niwe kwenye praise and worship, lakini kuna msukumo utakuwa unatoka tu ndani yako kwamba unajisikia tu unaimba imba tu, eh? Wewe uko hapo, uko kazini, upo kwenye gari lako, yani nyimbo tu za praise and worship zinakuja moyoni mwako tu, yani Jehova, Jehova. Yaani unasikia unaimba tu, uko supermarket au uko sokoni, unasikia unaimba tu yani. Sasa usiache ile ikupite yani. Unahitaji urudi pale kwenye nini? Kwenye maombi ya udai. Muulize Mungu, haya ndio majira, kwa sababu amesema atakudhihirisha, atakuonyesha, atakufunulia. Muulize Mungu, huu ndio wakati wa mimi kwenda kwenye hili eneo. Huu ndio wakati. Eneo la pili, kuna njozi. Kuna watu wanapata njozi, wanapata ndoto yani. Nimewahi kushare na wengi wenu kwamba mara nyingi katika maisha yangu Mungu amenipa neema hii. Nakiri tu hadharani, Mungu amenipa neema ya kuona vitu vingi kwenye ndoto. Na hii kitu nakumbuka kwa mara ya kwanza katika ufahamu wangu imenitokea mwaka 94 tukiwa pale Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Nakumbuka. Since then Mungu amekuwa akiendelea kusema kwa ndoto juu ya mambo ambayo ananionyesha ya kunitokea. Sisemi kila ndoto, lakini kuna ndoto kadha wa kadha zimenitokea na kunionyesha kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Sababu si amesema Mungu hatendi jambo bila kutoa taarifa, yani anatupa taarifa. Kwa hiyo kuna msukumo, alafu kuna njozi. Kuna msukumo, kuna njozi. Na jambo lingine ni kuyakataa mazingira uliopo. Yaani unaona labda let's say, let me put this way, upo kwenye kazi. Sasa nimesema wakati mwingine unakwenda tu kazini, lakini kweli huipendi hiyo kazi ndani yako. Yaani unaichukia. Yaani kuna mazingira tu yanakuja yani. Yaani kuna vitu mbalimbali, kuna viashiria vingi vinaweza vikawa vinakuja. Unachukia kabisa kwa pale. Labda yani unaanza tu kuwa na hasira na hamaki na kiongozi wako wa kazi, wafanyakazi wenzako pale, wakati mwingine inakuwa tabu kwa nao. Ukitoka tu kwenye eneo la kazi uende mahali pengine, unasikia furaha, unasikia amani. Unaendesha gari kuelekea nyumbani au uko ndani ya basi unaelekea kazini, unasikia tu hasira lakini uko ndani ya basi kuelekea nyumbani unasikia amani na utulivu. Anza kufikiri yani. Anza kufikiri. Sasa usifanye papara ya kutoka pale. Siko madhabahuni kukuambia utoke. Niko madhabahuni kukuambia Mungu atakudhihirishia. Nasimamia Timotheo. Imewahi kunitokea katika moja ya kazi zangu, na Shukuru Mungu sasa hivi imetokea 2 years ago, lakini leo nasimama kumshukuru Mungu kwa alichokitenda miaka 2 iliyopita. As I said, I don't know when, I don't know how, lakini Mungu anatenda. Anaweza akafanya miaka 2 iliyopita, anaweza akakusubirisha hapa, atafanya mwaka mmoja ujao. Wakati huo nini? Nimesema kuna kipindi cha maandalizi, Mungu anakuandaa. Kwa sababu chukua mfano wa huyu kichaa. Huyu kichaa pengine assignment yake haikuwa kubwa yani. Assignment yake ilikuwa tu ni kumpokea mama mtoto na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo pengine maandalizi yake yalikuwa tu ni saa moja tu, masaa mawili, ilimtosha hiyo. Lakini pengine Mungu ana assignment, Mungu ana mzigo, Mungu ana huduma ndani yako kubwa. Kwa hiyo ukubwa wa huduma, ukubwa wa assignment ndio unategemea kipindi cha maandalizi yako. Kwa hiyo maandalizi, urefu wa maandalizi unategemea na ukubwa wa huduma au assignment ambayo Mungu anataka akutumie. Lakini unataka kushtukia tu unachukia mwaka wa kwanza, yaani hasira tu mwaka wa pili, yaani hupatani patani tu na watu mwaka wa tatu. Unafika mahali unasema, hii hapa, hii ofisi ina mapepo hii. Sio mapepo, sipingi uwepo wa mapepo. Nataka tu nikufundishe kwa kukupa maarifa, mtoto wa Mungu, kwamba kuna mahali pengine, kuna vitu vingine Mungu anaweza karuhusu vitu vipite kwa kukuandaa wewe na kukusaidia. Lakini unfortunately we don't understand that. Tuna miss that point kwa sababu hatuna neno la kufundishana. Lakini jua hivi viashiria vitatu: mazingira unayachukia, pengine that's not your area, hiyo sio eneo lako yani. Ngoja nifunge hii, ukisomi, lakini ukipata nafasi na kushauri, yani Mkristo yoyote, na kutia moyo, Mkristo yoyote anayesoma neno la Mungu, Matendo ya Mitume mlango wa 15 unapaswa usome na ujue. Yaani Matendo ya Mitume mlango wa 15 unapaswa, yani ni wa kuzingatia, usome na ujue. Ilikuwa hivi. Wakati Paulo anaanza huduma, ameitwa na Mungu. Paulo nakumbuka alikuwa ni nani? Ni Sauli, si ndio? Lakini Mungu amemuita amekuwa nani? Paulo sasa. Umeona? Alikuwa kwenye mazingira yale mengine, anakwenda njiani hajijui jui tu. Anawachukia tu Wakristo. Yaani Mungu alipisha anawachukia tu Wakristo. Sasa nataka niwaangamize, niwaondoe. Sasa Paulo alipata neema kwa Mungu ya kwenda kutumika kwa wamataifa. Sasa baadhi ya wazee wa Kiyahudi wakaanza kumchukia Paulo kwamba kwa nini unafanya hivyo? Hii sio injili ambayo Musa alituruhusu tuihubiri. Sasa kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Siku moja Paulo yuko mahali fulani anafundisha, kukawa na msongamano, yani mavutano makubwa sana, yani wale waumini, let me put this way, labda niko hapa nahubiri Columbus. Sasa watu wa Columbus kila nikihubiri wananichukia mimi, wanasema mahubiri ya huyu Pastor Ipyana bwana, yako hivi na hivi, sio vipi na vipi. Lakini pengine Mungu ndio ameniandalia mimi nihubiri ya namna hiyo, unajua. Sasa kwa sababu aliyemtangulia mchungaji Ipyana alikuwa anahubiri hivi na hivi na hivi na hivi, alikuwa moto sana, alikuwa anaruka ruka mpaka lakini mchungaji Ipyana yuko slow, is not, yeah, no, whatever tunataka kusema. Nataka kusema hichi. Sasa Paulo akawa anatangaza habari nzuri, watu wakawa wanaipokea vizuri, watu wakawa wanaimarika, watu wakawa wanajengwa, watu wakawa wamefurahia na huduma yake. Sasa wazee wa Yerusalemu hawajapenda, wakamwita Paulo. Paulo, njoo, kuna mkutano. Njoo, kuna kitu kinaitwa mtaguso, mkutano mkuu wa Yerusalemu. Kwa hiyo Paulo akaitwa, anaelezewa mapungufu anayoyafanya. Bahati nzuri, Petro, Simon Petro akasimama akasema, sikilizeni jamani, mimi mwenyewe nimewahi kwenda kuhubiri. Unakumbuka mlango wa 12 I believe, Wakati Petro ametumwa na Mungu aende kwa nani? Kornelio. Mungu alikuwa amemletea lile pazia, ndani yake kuna vitu, akamwambia kula hivyo vitu. Akasema siwezi kula hivi, ni vichafu. Mungu akasema nilichokitakasa mimi usikiite kichafu, kula. Maana yake nini? Nenda kwa mataifa kawahubirie, pamoja na mapungufu yao kahubiri. Alikuwa anakataa. Sasa Simon akasimama kwenye ule mkutano akasema, wapendwa, mimi mwenyewe nimeenda kwa mataifa na nimehubiri kwao kule nyumbani kwao, na Roho Mtakatifu nilimuona ameshuka, yaani kama anavyoshuka kwetu sisi. Kwa hiyo watu tusiwawekee kongwa, ametumia neno kongwa, tusiwatumie kongwa zito shingoni mwao ambalo hata sisi hatuwezi kulibeba. Sheria, tusiwekee sheria wa watu ambazo hata sisi wenyewe hatuwezi kuzibeba. Tumo ndani ya wokovu, lakini tunawekea wenyewe hatuwezi. Sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tunakiri ni waokovu, ni walokole, ni wa kwanza kuwa na vijicho, ni wa kwanza kwenda kusengenya, ni wa kwanza kwenda kunini, Tusiwabebeshe hawa watu kongwa la sheria. Paulo alisema, nikasema hivi. Baadaye Yakobo, walopata neema ya kuingia kwenye Bible study, nilizungumzia kidogo Yakobo, one of the best storyteller and a powerful preacher. Yakobo naye akasimama akamwambia, ndugu zangu, mimi nawaambia hivi, kitu alichokisema Simeoni ni sahihi kabisa. Kwa nini? Simeoni ana experience, personal experience ambayo amekuwa nayo kwa mataifa, amefanya hivi vitu. Mimi nawashauri tufanye hivi, hawa watu tuwaache wapokee injili ya Kristo, lakini tu tuwaambie maneno haya, wasijiingize katika ibada za sanamu, ibada ambazo zilitolewa na wanyama, walitolewa kwenye sanamu, hao tusiruhusu wafanye, lakini mambo mengine yote waachieni, warahisishieni katika mazingira yao, wamwelewe Yesu Kristo. Then wakakaa wakakubaliana, wakasema okay, sasa we come to a conclusion. Petro, wewe utabaki kwa nani? Kwa Wayahudi. Paulo, wewe utakwenda kwa nani? Kwa mataifa. Kwa nini nasema kitu hiki? Eneo. Paulo amepata kibali kwa nani? Kwa mataifa. Na kama nilivyosema hapo awali, wa mataifa wamemkubali, injili yake inapokelewa. Lakini Petro amepata neema wapi? Kwa Wayahudi wenzake. Eneo, nazungumzia eneo. Kwa hiyo inawezekana hata wewe, hata mimi, eneo, napozungumza eneo, professional yako ya kazi pengine haina matokeo sahihi, pengine haina baraka nzuri. Jaribu kujihoji ndani ya moyo wako. Tusiingize kwamba labda pepo, au tusiingize kwamba watu wametusomea miezi yetu, watu wamesoma si nyota zetu. No, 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 no. Ujiulize, is this my calling? Is this my profession? Is this my area? Nimeitwa kuwa professional registered nurse. Nimeitwa kuwa counselor. Nimeitwa kuwa mchungaji. Nimeitwa kuwa mwalimu. Nimeitwa katika kuwa mwana au mhasibu. Jiulize. Mimi baba yangu alitaka niwe mhasibu, lakini moyoni mwangu nilikuwa nasikia uchungu sana yani. Na impression ya kwanza ilikuwa nini? Nitakapokuwa mhasibu nitaigeuza kalamu. Si kwa kutaka mimi, bosi wangu ajua anaweza akanishurutisha nigeuze kalamu. Sikutaka mimi mavinoti, haya mambo ya vinoti. Nasema nataka niende mahali nimtumikie Mungu kwa eneo, eneo, eneo. Lifanye likupasalo kulifanya ndani ya majira ya Bwana. Amen. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kusema na sisi siku hii ya leo. Tunaomba utufundishe kila siku kufanya litupasalo kulifanya ndani ya majira yaliyokubalika. Tunapokutana na ugumu, tunapokutana na uzito, naomba utupe uvumilivu ambao ni kipindi cha maandalizi. Tuandae tukatumike sawasawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Naomba nikaribishe watumishi waimbaji, na wakati waimbaji wanasogea mbele kumshukuru Mungu kwa kupokea neno letu, itakuwa ni wakati tunamtolea Mungu sadaka zetu, na kwamba watumishi wa Mungu wanao organize eneo hili watakutumia kutumia njia ambavyo unaweza kuitoa au kuituma hiyo sadaka yako moja kwa moja ili iweze kufika mahali hapa. Kwa hiyo wakati waimbaji wanamsifu Mungu ni wakati wetu tunatoa sadaka zetu wakati huo huo, na mara baada ya kipindi hicho tutafunga ibada yetu kwa maombi. Karibuni watumishi.
Nasema asante, nasema asante, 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 nasema.
Siku hii ya leo, labda kama kuna tangazo lolote, naomba ni ambaye tuliweke mahali hapo kwa muda huu. Kama hakuna tangazo, tutaendelea kutumia kurasa zetu za kijamii kupashana habari na taratibu au ratiba mbalimbali ambazo zipo katika vikundi vyetu. Kwa hiyo muda huu tutakwenda kuombea sadaka na kuomba kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Naomba tufunike macho yetu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa muda na wakati ambao umetupa tungali hapa duniani. Tunakuja mbele zako na kukuomba Bwana Yesu, uifundishe mioyo yetu na utupe utayari wa kukutumikia au kulitumikia kusudi ambalo umelipitisha ndani ya maisha yetu, ili muda sahihi utakapofika tuuone, tuutambue na tuweze kutumika. Ee Yehova Mungu wetu, tunabariki matoleo ambayo watoto wako wamekutolea siku hii ya leo. Naomba uyapokee Bwana Yesu, naomba uyatume ili yanapokwenda kutumika yakafanye kazi uliyoikusudia ya kuieneza habari njema hapa IYK, ibada ya Kiswahili Columbus, Ohio, na mahali pengine popote ulimwenguni. Mungu wetu, tunapoahirisha, tunapofika mwisho wa ibada yetu siku hii ya leo, naomba Roho wako Mtakatifu atushike mkononi mwako. Naomba utembee nasi katika wiki tunayoitazamia kuanzia siku ya kesho, tunapokwenda makazini, tunaporudi kwenye wito wetu ambao umetuita, tunaporudi majumbani muda huu, Mungu neema yako iwe juu yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba kwa ajili ya usalama wa afya zetu, naomba usalama mahali popote tunapokwenda kutumia vyombo ambavyo vinatutoa kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, wewe mwenyewe ukaviratibu na kuviongoza. Asante Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kanisa limeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Naomba tushirikiane kusema neno. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Enendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena Jumapili ijayo. Amen.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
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 Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Baba, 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 Roho,
Rrrr.